Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumi liqa'illah. Wa ba'd, baada kumshukuru alhaqu subhana jalla jalaluh, rehma na amani zimwendee kipenzi chake kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukiendelea na mfululizo wa darsa zetu, na leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika darasa yetu hii ya leo tutazungumzia kiungo hatari na kiungo muhimu katika viungo alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo kabisa, lakini ni kiungo hatari katika viungo vilivyokuwa hatari. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, akielezea hatari ya ulimi, asema aktharu khataya ibn adam fi lisanihi, makosa mingi anayoyapata mwanadamu, mingi katika hayo makosa yanatokana na ndimi, yanatokana na ulimi. Na watu wengi watakwenda kuingizwa katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kutokana na ndimi zao. Huu ulimi ukiutumia vizuri, basi itakuwa ni sababu ya kufaulu duniani na kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usipotumia vizuri ulimi wako, basi itakuwa ni sababu ya kuangamia duniani na mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisan. Kila asubuhi ninapoamka mimi na wewe ndugu yangu unayenisikiliza, basi viungo vyote, miguu, mikono na kila kitu huwa vinauangalia ulimi na kuuhutubia ulimi na kuambia ulimi, ittaqillaha fina, we ulimi wewe muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe uko pamoja na sisi. Inistaqamta istaqamna wa in'iwagagta i'wagagna, wewe ulimi ukiwa sawa sawa, basi na sisi viungo vingine vitakuwa sawa sawa. Ukisalimika na sisi tutasalimika, lakini wewe ukienda kombo na sisi viungo vingine tutakwenda kombo. Chunga sana maneno unayoyatoa katika ulimi wako. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli ninayotoa mimi mzungumzaji na nyinyi mnaonisikiliza isipokuwa malaika wawili huyaandika yale tunayozungumza. Ikiwa ya kheri yanaandikwa, lakini ikiwa yana shari ndani yake pia yanaandikwa. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza, tizama mazungumzo yako yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kwa Mwenyezi Mungu tu, hata ukamilifu wa mtu katika jamii. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatueleza, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri aliyekuwa sawa sawa ni yule ambaye kwamba watasalimika Waislamu wenzake, jamii itasalimika kutokana na nini? Na ulimi wake. Ikisha ndo kaja na mkono wake. Mkono wako, ulimi wako, je, umesalimisha jamaa zako, ndugu zako, marafiki zako na ukaa nao? Je, ulimi wako umekuwa ni sababu ya kuwaweka watu sawa sawa, ya kuwaweka pamoja, au imekuwa ni sababu ya kufarakanisha watu? Angalia wewe namna gani unautumia ulimi wako. Sasa huu ulimi utakapokuwa sawa sawa, na viungo vingine vitakuwa sawa sawa, lakini ulimi wako usipohifadhi, basi hata vitu vingine havitokuwa sawa sawa. Al-Imamu Shafi'i katika maneno yake anasema, ihfadh lisanaka ayyuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu al-aqranu. Hifadhi ulimi ewe ndugu yangu mwanadamu. Kwa sababu gani uhifadhi? La yaldaghannaka innahu thu'ban, kwa sababu ulimi usije ukakugonga, kwa sababu huu ulimi ni nyoka mwenye sumu kali. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu al-aqran, wangapi walikuwepo katika ulimwengu huu kutokana na ndimi, sababu ya ulimi kutokutumiwa vizuri ikawa ni sababu ya kuingizwa katika makaburi. Watu Walioko katika mabaraza ya kusuluhisha. Kesi nyingi zinazokwenda kwao, ukitizama kesi hii ni kwa sababu gani imetokea, mume na mke au mtu na jamaa yake, kitu gani kilichosababisha mpaka wakakwazana wakawa wamekwenda tofauti? Ni ulimi. Lakini huu ulimi, mmoja anasema jirahatu sinani la haltiamu wala yaltamu magaraha lisan, majeraha yanayotokana na ulimi au yanatokana na panga na kisu, basi majeraha kama haya huwa yanapona. Lakini majeraha mtu atakayekujeruhi kutokana na ulimi, kakutupia neno, kakutukana, basi majeraha kama haya huwa hayaishi. Kila ukimkumbuka, kila ukimuona, ulimsamehe, lakini utakumbukia katika lile tusi aliyokutukana, katika lile neno aliyokurushia. Mmoja katika watu waliopita alimwita mtoto wake, anataka kumfundisha namna ya kuchunga ulimi wake. Kabla ya kuzungumza ahifadhi neno, aliangalie neno hili nilitamke au nisitamke. Akamwambia lete ubao. Baada ya kuleta ubao, akamwambia lete nyundo. Baada ya kuleta nyundo, akamwambia lete msumali. Akaleta vitu vyote, akamwambia upige huu msumali katika huu ubao. Yule mtoto anafanya, anajiuliza nini, kuna darsa gani baba yangu anataka kunipa? Basi kaupiga ule msumari, alafu anamwambia kuna funzo gani? Anamwambia umeona huu msumari ulivyopiga? Haya, hebu utoe huu msumari. Baada ya kupiga katika ubao, baada ya kuutoa ule msumari, amemwambia kuna kitu gani kilichobakia? Anamwambia kuna tobo tu limebakia. Akamwambia basi, unaona tobo lililobakia ndiyo neno wewe ambalo kwamba utakwenda kumwambia mwenzako, la kumuudhi mwenzako, la kumkera mwenzako, la kumvuzia heshima mwenzako. Basi lile neno utakalomwambia ushalitoa, hata kama atakusamehe, lakini tayari ishaika dosari. Kwa hiyo ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thu'ban, hifadhi ulimi wako, huu ulimi usije ukakugonga, kwa sababu ulimi ni nyoka mwenye sumu kali. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu mwenyewe kauhifadhi huu ulimi. Tizama huu ulimi, kuna midomo miwili hii imeuhifadhi ulimi huo, lakini kuna meno yamehifadhi vile vile, kuna magego. Hii yote ni kuuhifadhi, Mwenyezi Mungu kauhifadhi huu ulimi. Sasa sisi ambao kwamba tumepewa neema za kuzungumza, angalia sana kitu gani unachokizungumza, kwa sababu watu wengi watakwenda kuingia katika moto na Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa sababu ya ndimi zao. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie kuzitumia ndimi zetu katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.